Usiweke kituo. Basi tupate kuomba. Asante Baba yetu wa mbinguni, muumbaji wetu, asante kwa upendo wako, asante kwa jinsi ambayo umetuongoza vyema hata sasa. Baba, tunakwenda kujifunza, utufundishe, utuongoze. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo linasema usiweke kituo. Piga hatua, usiweke kituo. Na tutajifunza kupitia Ibrahimu leo. Tulimgusia kidogo siku ya jana, na leo tutajifunza zaidi kupitia Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo 12, Ibrahimu anasikia sauti ya Mungu. Anasikia sauti ya Mungu, na ikapita miaka 45 kutoka Mwanzo 12 kwenda katika Mwanzo 22. Wanazuoni wa maandiko wanasema ilipita miaka 45 kutoka katika ile fungu la Mwanzo 12 hadi kwenda katika lile la Mwanzo 22. Tutayaona mafungu yote. Mwanzo 12, neno la Mungu nasema mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sitasoma fungu lote mpaka inaenda mpaka mstari wa 7, lakini mstari wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sikiliza mpendwa, ukiendelea mpaka mstari wa 7 utaona Ibrahim au Abrahamu anaambiwa na Mungu toka katika nchi ambayo alikuwa ameizoea, lakini ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na maendeleo, nchi ambayo inaendelea. Unapomtafakari Abrahamu anaambiwa toka. Nikawa ninawaza leo mfano mtu ambaye amezoea kuishi Dar es Salaam na baadaye anaambiwa kutoka Dar es Salaam aende kusikojulikana, na huko kusikojulikana ni mahali ambapo panaonekana tu kwamba katika mwelekeo huo anakwenda mahali ambapo hapana maendeleo ukilinganisha na anapotoka. Lakini kwa kuwa ni Mungu amesema, Abrahamu akatoka. Na wanazuoni wa maandiko wanasema toka sehemu hiyo alipotoka katika nchi ya Uru kwenda katika nchi aliyoahidiwa na Bwana, ilimchukua mwendo wa kilomita 850 hadi kufika sehemu moja inaitwa Shekemu. Na alipofika Shekemu, ukisoma ile fungu ukiendelea hadi mstari wa 7 utaona Mungu akamtokea Ibrahim tena, akaongea naye tena, akaongea, akampatia ahadi. Na utaona mwendo wa kilomita 850 Abrahamu alipotii maagizo ya Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba hapo katikati ya kukuwa na mawasiliano yoyote na Mungu, yaani Mungu alipomwambia Abrahamu toka, Abrahamu akatii, akaanza safari, na hakukuwa na maongezi mengine yoyote na Mungu hadi alipofika Shekemu. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Abrahamu alivumilia mambo mengi. Wakati wa zamani, njia walizokuwa wakipita watu zilikuwa tofauti na njia ama tunazopita leo. Barabara zilikuwa ni nzuri, lakini kipindi hicho barabara hazikuwepo, hakukuwa na barabara nzuri. Na utaona mwendo wa kilomita 850 unamuona Abrahamu na kwamba alipita katika vipindi tofauti tofauti. Kuna kipindi jua lilimpiga, kuna kipindi mvua pengine ilinyesha, kuna kipindi ya baridi, lakini katika vipindi vyote hivyo Abrahamu alisonga mbele. Sikiliza mpendwa, ninazungumza na mtu ambaye pengine unapita katika vipindi tofauti tofauti. Ni kweli umekuja katika siku 10 za maombi, kuna mambo umeombea, tumeomba pamoja, lakini pengine bado katika njia unayoipita bado pengine kuna milima na mabonde. Wakati unasubiri sauti ya Bwana, wakati unasubiri Bwana aseme na wewe kupitia mahitaji yako, unaweza kupita katika vipindi ambavyo ni vya kukatisha tamaa. Utaona wana wa Israeli, kuna fungu linasema kuna kipindi walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, walikata tamaa kwa sababu ya njia. Njia iliwakatisha tamaa. Lakini hatuoni sehemu ambayo Abrahamu anakata tamaa, pamoja na kwamba njia ilikuwa sio nzuri, pamoja na kwamba njia ilikuwa na changamoto. Abrahamu pamoja na kwamba hakuisikia tena sauti ya Mungu alipokuwa katika njia, alisonga mbele hadi alipoisikia sauti ya Mungu. Na tulijifunza katika siku 10 za maombi ya kwamba watu wenye imani sifa yao moja kubwa ni kusubiri. Yaani wanaomba alafu wanasubiri, hawakati tamaa. Watu wenye imani kwa kuwa ni Mungu ameagiza, wanasonga mbele hata kama ametumia miaka kadhaa kuomba jambo fulani, hawakati tamaa, wanasonga mbele. Wapendwa, hata kama baada ya siku 10 za maombi kuna jambo ambalo umeliombea na bado hujaisikia sauti ya Mungu, usikate tamaa. Ilimchukua Abrahamu zaidi ya kilomita 850 kusonga mbele bila kuisikia sauti ya Mungu. Lakini alipofika Shekemu, Bwana alimtokea na akampatia ahadi. Sikiliza mpendwa, mwendo wa kilomita 850, sauti ya Mungu njiani haikuwepo, na njia aliyoipita ilikuwa ni ngumu. Huenda kuna nyakati tunapita katika njia ngumu, nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa. Na anaposema njia ngumu, namaanisha kuna watu wanakata tamaa hata tu katika njia, hata katika safari tu za kawaida anazopita. Kuna kipindi mtu anakuambia nimechoka, bora nirudi. Niliwahi kuendesha boti, nikawa nawasindikiza watu wa doria. Moja kati ya mambo ambayo yasomea ni pamoja na unaoza kuendesha meli, na nimewahi kufanya kazi hiyo pale kwenye MV Orion Mwanza. Siku moja nikaambiwa polisi walikuwa wanakwenda kisiwa cha Bezi na walikuwa wanakwenda kufanya doria kule. Nikaombwa kusaidia kupeleka chombo pale kisiwa cha Bezi. Kiko ukiwa Ukerewe ama ukiwa Mwanza maeneo ya Kayenze, unaona kiona kama moshi kwa mbele, kinaitwa Bezi kisiwani. Ukiwa Ukerewe kinakuwa kiko mkono wa kushoto, na kiona upande wa kushoto. Sasa rafiki yangu mmoja yeye akaniambia, sijawahi kwenda kisiwani, natamani twende pamoja, kama kuna nafasi twende pamoja. Na mimi nilipouliza wenyeji wangu ambao wamenipa hiyo kazi ya kuwasindikiza kule, wakaniambia kwamba nafasi ipo, maana wenyewe walikuwa wako 4, mimi watano. Alafu nikauliza zile life jacket zipo ngapi, wakaniambia zipo 10. Kwa hiyo nikaona zinatutosha wote, hata kama kunatokea tatizo bado tunaweza kujiokoa. Sasa tukaanza safari, hali ya hewa ilikuwa nzuri tu, lakini tulipoenda tukaanza kuiacha ile rasi ya Mwanza na Kayenze. Kayenze tunaiona mkono wa kulia, hali ya hewa ikaanza kubadilika taratibu, mawimbi yakaanza, na kwa sababu ile Boti tulikuwa tunaendesha ilikuwa haijafunikwa, ni hizi fiber to speed boat zile. Maji yakawa wimbi likipiga kule mbele, maji yanaruka yanaanza kuingia, tunaanza kulowana, na kadri muda unavyoenda mawimbi yakazidi kuwa makubwa. Na rafiki yangu alikuwa amekaa mbele pale, watu wote wakaanza kurudi nyuma angalau kukwepa yale maji yaliyokuwa yanaingia kwa kasi. Yeye nikagundua hata kusimama kurudi nyuma hawezi, ameshikilia pale alipokaa, ameshikilia. Baada ya muda nikaanza kumuona anaongea kama peke yake. Alipozidiwa akatoa neno akasema, kama nikifa leo katika maji, wewe rafiki yangu ndio umeniua. Akasema nimemuuaje tena huyu jamaa? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Njoo ukae huko. Akasema siwezi kuja huko, mimi nitakaa hapa hapa. Na nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema ya kwamba ungeniambia kama mambo yako hivi, basi ungeniambia nisingekuja huko. Nikamwambia kwamba huwa inatokea mara moja moja, lakini nikamtia moyo. Nikamwambia kwamba kwa chombo hiki ninavyokijua, haya ni mawimbi madogo sana, lakini kumbe mwenyewe moyoni nasema sijui tunafika. Wimbi lilikuwa linapiga linapiga wimbi mpaka kuna kipindi unaliangalia unasema hivi, hili linalokuja nafikiri ndio la mwisho, tunakwenda na maji, lakini Mungu anasaidia, likifika tunapita. Akipiga kelele akilia, namwambia kwa chombo hiki ili wimbi ni dogo, namtia tu moyo. Mungu akasaidia tukafika salama pale Base kisiwani. Tulipofika jamaa akashuka kabisa kwenye chombo, akaenda moja kwa moja. Kuna kipindi kaona amekusanya watu, akasema huyu jamaa anaongea kitu gani hapo? Nikasogea nikakuta anauliza hivi hakuna njia ya basi inayopita kurudi Mwanza? Nikamshika begani nikamwambia rafiki yangu, hiki ni kisiwa, eh? Ukisikia kisiwa ni kwamba kinazungukwa na maji. Yaani amepoteza imani na mimi, hata anaona kwamba akiniuliza kwamba kwenda kutafuta watu. Watu wakamwambia, lakini wakamwambia jambo moja kwamba ikiwa unataka safari yako iwe fupi, waombe wakupeleke Base na wakupeleke Kayenze, wakati mnarudi wakuache Kayenze. Kayenze pale utapata mabasi yanayokwenda Mwanza, utakuwa umepunguza mwendo ule wa kwenda safari ile ndefu hadi Mwanza. Sasa akaniambia, akanifuata akaniambia, niko tayari kuchangia hata mafuta mkaniache Kayenze, lakini sitaki kwenda na nyinyi tena. Basi tulichokifanya tukampeleka hadi pale Kayenze, basi akashuka, sisi tukaendelea na safari. Unaweza ukaona jinsi ambavyo hata katika safari za kawaida watu wanakata tamaa, wanachoka kwa sababu ya njia. Abrahamu hakuchoka, alisonga mbele katika kipindi ambacho jua ni kali, katika kipindi ambacho baridi ni kali. Abrahamu alisonga mbele. Mpendwa, songa mbele hata kama unapita katika vipindi ambavyo ni vigumu. Bwana ataonekana mbele ya safari. Sikiliza mpendwa, kuna mibaraka ambayo inapatikana, kuipata lazima ufike. Bila kufika huwezi kupata baraka. Kama Abrahamu asingefika Shekemu, Mungu asingempa ahadi Abrahamu. Na ukisoma ule mstari wa 7 inasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, na uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Na ni wapi hapo? Ukianzia mstari wa 6 anasema, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu. Abrahamu alipofika Shekemu, Bwana akamtokea. Kuna mibaraka kuipata, lazima ufike. Kuna nyakati pengine haujafika katika matoleo ya zaka na sadaka, ndio maana haujapata mibaraka inayotokana na zaka na sadaka. Kuna nyakati haujapata mibaraka inayotokana na maombi kwa sababu haujafika katika viwango vya kuomba kwa namna ambavyo Mungu anataka uombe katika maisha yako. Ibada ya Jumatano huonekani, ibada zinafanyika hapa huonekani. Nikwambie mpendwa, hauna maombi pale nyumbani, hujafika katika maombi. Mungu anataka ufike. Anaposema ombeni bila kukoma ni agizo. Kuna baraka kuzipata wapendwa, lazima ufike. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 13 hadi mstari wa 15, neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye, Mwenyewe wa kumwapa aliapa kwa nafsi yake akasema, hakika yangu kukubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kuna mibaraka mingine kuipata lazima uvumilie. Ibrahimu alipovumilia, neno la Mungu nasema kwa hivyo kwa kuvumilia akaipata ahadi. Unapoomba, hata kama unapita katika changamoto, hata kama gonjwa hilo limeonekana linatishia, vumilia, omba kwa Mungu. Kuna mibaraka kuipata inahitaji uvumilivu. Haleluya. Kisa cha mama mmoja pale Mwanza. Siku moja nikiwa mahali fulani, nilikuwa nimefundisha katika kipindi cha Tulia kwa Yesu pale Hope Channel usiku. Kipindi hicho kilikuwa kinafanyika saa 4 kama na dakika 40, saa 5 kasoro. Nikaenda pale nikafanya, kuna mtu alikuwa amelipia, alijitokeza akalipia effort ya mwezi mzima katika kipindi cha Tulia kwa Yesu. Mtu tu binafsi akasema nenda ukahubiri mwezi mzima. Basi nikaenda pale nikafanya mahubiri na ikafika wakati wa kutoka, lakini nilikuwa nimesimulia kisa fulani cha siku moja. Nimekwenda maeneo fulani, nilikuwa niingie kwenye ofisi moja, na pembeni ile ofisi watu walikuwa wanaingia kwa foleni, na tumepanga foleni tu, wakikuita ndio unakwenda. Sasa pembeni yangu walikuwa wamekaa wamama wawili wanapiga story, na mimi pembeni tumekaa na baba mmoja tunapiga story. Sasa baada ya muda nikasikia yule mama mmoja hapo anamuuliza mwenzake, hivi mume wako yupo? Kwanza walipiga story nyingi, baadaye ndo akamuuliza hivi mume wako yupo? Yule mama akasema ah, lipo. Aliposema lipo, kajua hapa, nikaanza kusikiliza, sema hapo kuna kitu hapa. Ngoja nisikilize kwa nini mama naye yule aliyeuliza swali sasa, kwa nini unasema lipo? Akasema mwenzangu, tulipata kuu na tukafungua na duka. Mwenzangu tabia zikabadilika, yeye na mabinti, mabinti na yeye. Anasema nikamwambia sana, kana msia sikii. Yaani ukiliona saa hizi halina tofauti na muuza kahawa, anasema hivyo. Sasa anasema tuliuza kilikuwa alifilisika, akauza na duka limefilisika, hana kitu. Yaani hapa nilipo, kama ningekuwa na sumu ya kuliua taratibu life taratibu liondoke kwenye maisha yangu, ningeliwekea liondoke. Oh, mzee akaniambia mtu anawindwa huko. Akasema wanaume waheshimuni wake zenu, mtauawa. Sasa nikawaza nikasema huyu mama natakiwa nimsaidie, lakini sasa maana napenda kuhubiri kwa visa. Sasa nilipokuwa pale redioni nikasema kisa hicho. Nilipotoka redioni tu, simu kutoka Mwanza, mama kutoka Mabatini anasema hivi, nyinyi wahubiri huwa mnakuwa kwenye akili zetu? Nikasema kwenye akili zenu tena? Basi kwa nini? Anasema hicho kisa ulichokisimulia na mimi nataka kuifanyia hii mbwa iko huko ndani imelala. Akasema mbwa tena? Akasema sasa hiyo mbwa unayoita mbwa iko wapi? Akasema iko ndani imelala. Akamwambia sasa sikiliza, wewe uko wapi? Niko nje. Akasema hiyo mbwa ikikukuta nje itakularua. Sasa nipigie kesho tuongee. Akasema sawa. Basi kesho yake saa 4 akanipigia, na yule mama akaniuliza, nikamuuliza tu maswali kwamba tatizo ni nini. Akasema tumeshatengana mpaka na vyumba. Akasema tatizo nini? Akanisimulia, nikagundua na yeye ana mapungufu. Nikamwambia sasa una bado unampenda? Akasema ndio, kumpenda nampenda. Akasema sasa unahitaji tuombe Mungu aingilie kati? Akasema ndio. Aha, sawa. Basi nikamwambia ili tuombe kwa ajili ya jambo hilo, kuna mambo yatakupasa utende. Kama kuna mambo ulikuwa umtendee, utatakiwa kutenda mema, fanya sehemu yako, afu tutakuwa tunaomba. Siku kama mbili zimepita, yule mama akanipigia ananiambia, yani leo nimeona kitu cha ajabu. Yaani huyu baba amekuja amenikuta nimekaa nje, akaniambia mke wangu, mbona umepungua hivyo siku hizi? Nikasema nita mke, kwa nimeshasahau muda mrefu. Sasa akaniambia njoo ndani tuongee. Kuingia akaniambia bana, nimegundua kuna mambo unanitendea mazuri siku hizi. Nimegundua ukija kuniombea mabaya yatanipata. Kwa nini tusipatane? Yule mama akamwambia mimi nimekwisha kusamehe na huwa naongea na mwinjilisti mmoja wa redioni pale, nataka nibatizwe katika kanisa la Wasabato.
Yule baba akamwambia, hivi na mimi naweza kuongea naye, na mimi naweza nikabatizwa pamoja na wewe? Akasema ngoja nitamuuliza. Sasa anambia ameuliza hivyo, anataka kuongea na wewe, atabatizwa? Akamwambia ndio. Basi akaja akanipigia, tukaongea na yule mzee, akaniambia kinachonifanya nifikie hali hiyo ambayo kama mke wangu amekwambia. Kuna kipindi tulikorofishana kidogo na mke wangu, alikuwa mjamzito, nikampiga mimba, ujauzito ukatoka, nikaona zile damu. Anasema sasa tangu kipindi hicho, yani nikiwaza tukio hilo naona bora nikanywe pombe. Katika kunywa pombe nimejikuta nimeingia na kwenye mambo mengine. Oh, anasema hivi naweza nikabatizwa na Mungu akanisamea dhambi hiyo. Nikamsomea ile fungu la kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa tu nyeupe kama theluji. Nikamtia moyo. Basi habari njema ni kwamba yule baba na yule mama walibatizwa pale kanisa la Mabatini. Siku moja yule mama ananipigia simu anasema, eti mume wangu siku hizi ameshika imani hata kuliko mimi. Nikamwambia wewe, badala useme zinaendana, wewe unasema eti ameshika imani kuliko wewe. Sikia mpendwa, hata kama kuna njia unayopita ni ngumu kwa kiasi gani, amini ya kwamba Mungu atatenda. Unaweza kujifunza pia kupitia kwa Ibrahimu. Kwa sababu ya muda sitasoma tena hilo fungu. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 44 utaona pia kuna kisa cha Ibrahimu, jinsi ambavyo ambapo tumesema Mwanzo 12 Mungu aliongea na Abrahamu, lakini tena akaja kuongea kwa mara nyingine na Abrahamu katika kipindi cha tofauti kwenye Mwanzo 22 mstari wa kwanza, na ilipita miaka 45 Mungu akaja tena kuongea na Ibrahimu, na safari hii inasema ikawa mambo hayo, Mungu alimjaribu Abrahamu kwa ajili ya mtoto wake Isaka. Ukisoma katika ile fungu utaona Abrahamu anaambiwa ya kwamba atoke ampeleke mtoto wake kwa ajili ya sadaka, na Ibrahimu anatii neno la Mungu, anaamua kukwenda kumpeleka yule mtoto. Sasa anawachukua wafanyakazi wanakwenda. Akiwa njiani anafika kipindi anaamua kuwaacha wafanyakazi, anakwenda na mtoto wake Isaka, wanabeba mizigo wenyewe. Na tulijifunza kwamba kuna kipindi kuna watu ambao ukiona kwamba wanaweza wasikufikishe mahali unapotakiwa kufika, ni bora kuachana nao. Ibrahimu anawaza kwamba kama pengine angeenda na wale wafanyakazi wangemzuia kipindi anataka kumchinja mtoto wake kwa sababu Mungu ameagiza, pengine wangemuona ni mweu au amechanganyikiwa. Anawaacha, anakwenda, japo alikuwa na maumivu makali, anakwenda kumpoteza mtoto aliyekuwa anampenda. Ibrahimu hakusita kwa sababu ni Mungu ameagiza, anakwenda. Wakati Ibrahimu anapanda kwa maumivu, anapanda kwa majonzi, na Mungu upande wa pili anapandisha mwanakondoo ambaye atakwenda kutolewa sadaka. Sikiliza mpendwa, wakati unapanda kwa maumivu kwa imani, Mungu anapanda upande wa pili ili mkakutane. Usikate tamaa kwa sababu ya jaribu lako. Ibrahimu alikuwa na maumivu ya kwenda kumtoa mtoto sadaka, anapanda wala hasiti, lakini akiwa kule Mungu akamtokea. Unaposoma katika hilo fungu na ukisoma mstari wa mwisho ule, anasema akapaita mahali pale Yehova Yire, kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana, wapendwa, itapatikana. Yale maombi ambayo tumeyaomba katika siku 10 mahali hapa katika mlima wa Bwana yatapatikana. Haleluya, yatapatikana. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Mungu ameongea nasi kupitia maombi katika siku 10 za maombi, na anaongea na sisi. Unaposoma katika Biblia, anaongea na sisi kwa namna ambazo ni nyingi, Biblia, wahubiri na hata kupitia Roho Mtakatifu. Habari njema ni kwamba, nimalize kwa kusema kitu hiki kwamba Mungu anaongea pamoja nasi kwa namna ambazo ni nyingi. Na mojawapo ni hizo ambazo nimezitaja. Siku moja nikiwa namalizia kisa hiki, nikiwa naendesha gari kuelekea Bunju, nimefika maeneo ya Mianzini na nilikuwa na haraka ya kwenda kule Bunju. Sasa nikawa nimeovertake gari kadhaa kwa haraka haraka, lakini ghafla nikasoma ujumbe ulioandikwa katika lori moja pale nyuma.
Na niliposoma ule ujumbe nikalazimika kurudi kwenye foleni mwenyewe taratibu. Na kuna ujumbe ulionifanya nikarudi. Na unafikiri ni ujumbe gani? Punguza mwendo, utakufa, utuachie mkeo. Na nilipotizama nikaona jinsi ambavyo hata miezi 6 ilikuwa haijafika, nikasema nife nimwachie nani mke wangu. Nikarudi kwenye foleni kama kawaida. Na wakati nikiwa kwenye foleni, bodaboda aliyekuwa ananifuata nikiovertake na yeye anapita, nikiovertake anapita. Mimi nikarudi kwenye foleni, yeye akapita. Oh, habari mbaya ni kwamba akapata ajali hata kabla haja overtake ile lori. Na ndipo nikasema kwamba Mungu ameongea na mimi. Pengine ajali hii ilikuwa ni ya kwangu. Sikiliza mpendwa, Mungu ameongea nasi kupitia mahubiri katika siku kuu. Kupitia Roho Mtakatifu, kupitia maombi tunaongea naye. Ni kusii mpendwa, ni kusii mpendwa wa Bwana, usikate tamaa. Tunaposimama, tunapokwenda kuimba wimbo namba 38, na wakati tunaimba wimbo namba 38, lile sanduku la wahitaji, sadaka ya wahitaji linaweza kuletwa hapo mbele. Tulisoma Ayubu jinsi alivyokuwa anasema kwamba alipowasaidia maskini, wahitaji na wajane, baraka zao zilimrudia. Ikiwa umetoa sadaka hiyo katika siku zile 10 za maombi, bado kuna uhitaji. Ikiwa hujatoa, basi toa. Tunakwenda kuomba leo kwa ajili ya sadaka, bado ziko humo humo. Yaani siku zote 10 tulikuwa tunatoa hazijatolewa humo, ili kwamba hata wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki mbaraka huu basi washiriki. Hata wale walioshiriki, leta tena, kuna baraka kuzipata, lazima ufike mpendwa. Basi tusimame na wimbo namba 38. Na kabla hatujaimba wimbo huo, sinitoe wito tu kidogo, maana sisi wahubiri katika kila ubiri huwa tunakuwa na wito. Sabato iliyopita kuna watu walijitoa kwa ajili ya ubatizo, na huenda leo kuna mtu tena bado anatamani kutoa maisha yake kwa Yesu, anatamani kufika kupitia ubatizo. Nahitaji kumwombea. Huenda anasema natamani kujiunga na wale waliojitoa Sabato iliyopita, au anasema pengine leo kwa sababu sikuwa nimejiandaa, ubatizo wowote utakaokuja natamani na mimi nibatizwe. Kama yupo mtu wa namna hiyo anatamani kutimiza ndoto yake ya kufanya ushirika na Yesu kwa njia ya ubatizo, nyanyua mkono tu. Mahali uliko nyanyua mkono, natamani niombe kwa ajili yako. Mungu akubariki. Nimeona mtu kule nyuma. Je, yupo mwingine anayetamani kujiunga na mashujaa waliojitoa katika wiki iliyopita, Sabato iliyopita? Yupo mwingine anatamani, anasema na mimi natamani kutimiza ndoto hiyo ya kufanya ushirika na Yesu kwa njia ya ubatizo. Yupo mwingine miongoni mwetu anasema ubatizo wowote utakaokuja mbeleni na mimi nibatizwe. Je, yupo? Mungu akubariki sana. Unaweza kupiga hatua dada, piga hatua ili tuombe kwa ajili yako. Piga hatua, njoo tu mbele hapa. Tunahitaji kuomba kwa ajili yako. Je, yupo mwingine anayesema na mimi nahitaji kujiunga na waliojitoa Sabato iliyopita? Ipe mbingu ushindi, piga hatua, njoo pamoja na wewe dada. Kama yupo mwingine, njoo tuombe pamoja na wewe, njoo, usiogope. Wazee wa kanisa naweza kumpokea dada huyo. Kama yupo mwingine, njoo, usiogope. Nilisema kisa cha rafiki yangu aliyesema tusubiri miaka 40 ifike ndio tubatizwe, lakini hakufika akafa. Je, yupo mwingine? Piga hatua mpendwa. Basi wale waliojitoa Sabato iliyopita ambao wanakwenda kubatizwa katika siku ya leo, nao mnaweza mkapiga hatua pamoja na dada huyu hapa, ili tuje tuombe kwa ajili yenu. Pigeni hatua, njooni. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Awabariki sana. Basi nitaomba kwa ajili ya hawa. Watarudi kuketi, alafu tutaimba ule wimbo kwa ajili ya sadaka ya wahitaji. Basi tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, asante kwa ajili ya upendo wako na kwa jinsi ambayo umetuongoza vyema watoto wako. Tumekuja mbele zako tena imani ya kwamba hakuna Mungu kama wewe, na ndivyo ilivyo. Watoto wako wamepiga hatua ya imani, wakitoa maisha yao kwako, wafanye ushirika na wewe kwa njia ya ubatizo. Kwa sababu Baba umepiga hatua kwa imani, uwaongoze na kwa imani hii Baba wakadumu hata siku ile utakapokuja mara ya pili. Wao pamoja na sisi na marafiki zetu na watoto wetu tupate nafasi ya kupata uzima wa milele. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki. Mnaweza kurudi kuketi. Wimbo namba 38.